Vita kati ya Zuchu na mrembo Aaliyah bado inazidi kushika hatamu. Haya ndiyo mambo tuyapendayo sometimes bana, kwa sababu maisha yatupeleke kasi. Sawa bana. Mimi nilikujuza pia kwamba atakachokijibu Aaliyah pia nitakuja nacho hapa Hot Chamber ufahamu, kwa sababu jana tulikusogezea kichambo cha Zuchu ikiwa ni jibu pia la kile ambacho alikizungumza Aaliyah nyuma hapo. Baada ya Zuchu kujibu na tarabu yake bana, kwa ngoma ya tarabu ambayo alikuwa akisikiliza, hatimaye Aaliyah pia amekuja kujibu na hii ngoma. Nitakutajia ni ngoma gani na verse gani ambazo amezidropisha pia kwenda kwa Zuchu. Hatari sana hii hapa bana. Nilisema mimi haya mambo, na moja kati ya vita ambayo sidhani kama itakuja kumalizika basi ni vita ya Aaliyah pamoja na Zuchu, kwa sababu moja tu. Zuchu bana anatajwa kwamba ndio mgomvi kwa sababu yeye alikuwa anafahamu pia kama Aaliyah na Diamond Platnumz walikuwa na jambo lao la siri. Kwa sababu haya mahusiano bana hayakuwahi kuwekwa wazi kabisa. Lakini Zuchu pia alikuja kukubali kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, halafu Aaliyah akabaki na masononeko bana. Juzi kati pale sisi tukaona Aaliyah bana ameamua kujiweka hadharani mwenyewe, na alizungumza pia kwamba yeye ndiye mke wa Nasibu Abdul, si vinginevyo. Hii story unaikumbuka vizuri hapa Hot Chamber. Sasa hivi kazi inayofanyika ni vichambo tu. Alianza Aaliyah, alianza Zuchu of course, kaja Aaliyah, karudi Zuchu, sasa hivi tena kaja Aaliyah, anamaliza mchezo bana. Mimi na enjoy kinoma noma. Wakati nakujuza pia juu ya hiki ambacho kinaendelea, unaweza kuniandikia tu chochote ambacho uko nacho sasa hivi, kwa sababu hawa ni wanawake wawili ambao wanarushiana vichambo, lakini baba katulia pembeni. Yaani ni tofauti na ambavyo uliona kwa upande wa Rayvanny pamoja na Paula. Wakati vichambo vinaendelea na mama mtu, lakini Rayvanny pia alikuja akaingilia. Baadaye tukaona bwana Omari pia alikuja kujibu kwamba ile domo ambalo Rayvanny alikuja kulidisi yeye ndo analipenda ile hatari. So ni tofauti na upande wa Diamond Platnumz, haingilii kabisa hizi vita za watoto wa kike vile ambavyo wanaendelea kubishana huko. Mimi nawaza tu kwa sauti, hivi imekaaje hii? Yaani watoto wa kike wawili wanabishana sana wakimgombea baba, halafu baba ana time ndio kwanza mambo yanaenda kasi na kina Fantana. Do. Oi, noma sana. Mimi sijui pia kama huyo Fantana anafahamu kama Diamond Platnumz huku Bongo anagombanisha pisi. Hatari. Sasa hivi bana imepelekea pia Aaliyah hatumuoni hata kwenye media za Wasafi akifanya kazi. Mahusiano haya bana ameleta yote haya. Unasema ogopa sana mdudu mapenzi. Sasa hivi bana Aaliyah hata kazi hayupo tena Wasafi pale, ametulizana tu. Anaendelea na mitikasi zake, ameona siyawezi haya. Kwa hiyo hebu tuendelee kuona kitu gani ambacho kitatokea. Juzi kuna moja kati ya ngoma ambayo Zuchu alipost kwenye Instagram yake, ambapo alitoa kichambo ambacho of course pia mashabiki waliona moja kwa moja na wakazungumza pia kwamba hiki ni kichambo kwenda kwa Zuchu, kwenda kwa Aaliyah, kwa sababu alisema pia kwamba mtu gani wewe usiyopenda na wenzako wapate, unataka upate wewe tu, eti wenzako tukipata na sisi kiroho kinakuuma. Bana, watu wakasema huyo ni mume lakini si mzigo wala sio pesa hizo za kusema unataka tupate wote. Zuchu, tunza maneno ya akiba bana. Hiyo ilikuwa ni jibu kwenda kwa Aaliyah, lakini pia leo mrembo Aaliyah kupitia Instagram account yake, oi, huyo hapa yupo na ngoma mpya ya Mbosso Khan. Bana. Yupo na ngoma mpya ya Mbosso Khan. Hii ngoma bana ina maneno fulani mazuri ya kutosha sana bana, ya kutosha sana au vipi? Ndani bana kuna sehemu Mbosso anasema kwako mimi sijiwezi kabisa. Ngoma inaitwaje bana? Da, jina bana limenitoka kweli. Hebu nipite kwenye ngoma za Mbosso Khan baadhi hapa. Nitakwambia hii sehemu bana. Alafu kwa bahati nzuri ngoma bana kaifanya Mbosso mwenyewe akiwa na Zuchu mwenyewe. Ila sehemu ya Aaliyah anayoimba ni sehemu ile ya Mbosso, ambayo kuna verse moja kali sana bana. Mbosso akamsifia sana mtoto wa kike, lakini pia akisifia penzi lake na namna ambavyo hajiwezi kwa huyu mpenzi wake. So Aaliyah yeye alichokifanya ameposti hii nyimbo akisikiliza sehemu ya ile verse baada ya Zuchu kuposti kichambo kupitia Insta story yake. Yeye Aaliyah yupo na hii ngoma bana, taratibu. Bana, kuna maneno nasikia humo anasema kama kidudu penzi hivi. Da. Kuna sehemu anasema anachuchumia hivi bana, hatari sana. We Aaliyah mix crazy kabisa bana. Nimeenjoy kwa kile ambacho Aaliyah amekifanya. Sasa hivi tunachokifanya ni nyimbo kwa nyimbo. Rayvanny alitumia pia moja kati ya tarabu kumjibu Paula, ambapo ilisikika vesi moja mle akisema sina muda huo, sina wa kukaa vibaradhani na kumjibu mtu eti na kumsuta mtu. Jamaa, hebu tuendelee kuenjoy zaidi. Anaitwa Aaliyah, hii hapa ni Hot Chamber. Zuhura yuko pale. See you next time. Nitumie tu kile ambacho unakion this time. See you next time.